Kaja na begi kubwa.
Bwana.
Inawezekana akawa na begi kubwa, lakini hata
Kaja Pablo na begi lake kubwa, kwa hiyo
yani unaweza ukaja na begi kubwa kiasi gani, lakini bado haziwezi kutosha nguo za miaka miwili. Mkataba wake ni wa miaka miwili, sio?
miaka miwili.
Kwa hiyo huwezi kuja.
Zingine si atanunua huku, lakini itoshe tu kusema begi alilokuja nalo ni begi kubwa.
Ni jambo zuri pia.
Mkule ulitakaje? Ulitakaje?
Amekuja
Au unataka anunulie kuku?
Yaani ungeongea na Pablo kwenye simu, bwana unakuja, ungemshauri nini?
Pablo hajui kama kuna Karume huku.
yani ningemwambia njoo huku, yani yeye aje tu kama vile alivyo, ange
We mwenyewe ukitoka hapa tu kwenda Iringa unabeba begi. Kwani uendi kama ulivyo?
Lakini wakati Pablo anakuja na tumejaribu kutafuta uongozi wa Simba kuona mwalimu anaanza mazoezi lini na vijana, anaungana na vijana lini, lakini inavyoonekana walikuwa kwenye kikao na so far ni kwamba mwalimu atakuwa anaenda kukabidhiwa ofisi yake sasa na majukumu yake yaanze mara moja, maana muda sio rafiki hata kidogo.
Na pia nimeona picha kwenye peji ya Simba, alipita mazoezini.
Amepita mazoezini kwa muda ambao amefika, bado kulikuwa kuna uwezo wa kutembelea
Amefanya,
Kafika tangu saa 4 asubuhi.
mazoezi.
walikuwa wako gym, kaenda kuwapa tano wachezaji. Ni kitu kizuri kwenda kuwaona wachezaji wako mapema.
Yes. Lakini wakati Pablo anakuja, kuna habari ambazo zimejiri leo zinawahusu klabu ya Simba na mchezaji Dosa Gikanji. Huu ni Mkongomani, si ndio?
Yeah.
Ni mchezaji ambaye alihusishwa sana na Simba wakati wa dirisha la Januari.
Simba.
Alihusishwa sana.
Nameona kuna barua ambayo
Na nadhani wengi wakawa na suggest kwamba baada ya michuano ya CHAN atakuwa anakuja kujiunga na Simba, na taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba kashamalizana na Simba, na taarifa nyingi nyingi zikieleza hivi.
lakini
Then baada ya hapo haikueleweka imekuwaje, ikawa kimya ghafla mpaka dirisha limefungwa na mambo mengine, maisha mengine yameendelea. Yeah, mpaka leo hii ambapo unazungumza kama kuna taarifa ambayo inamhusu yeye na Simba.
Yes, ni barua hiyo ambayo imetoka FIFA ikiwa inawaelekeza Simba kwamba wamlipe takribani dola elfu ngapi?
48,000.
48, ambayo ukizi convert kama 110 hivi, baada ya kuvunja mkataba na yeye.
Kama milioni 100 na kitu.
Inavyoonekana kama vile Simba walikuwa tayari wameshaingia naye mkataba, lakini mkataba ni kama wakauvunja juu kwa juu.
Walikuwa na mkataba naye.
Unajua issue ni moja. Mimi nadhani Dosa alisaini Simba kwa sababu
Na nimejaribu kumtafuta Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, simu yake hajashika bwana Mangungu. Tutajaribu kumtafuta, naamini kesho kwenye Sports Arena tunaweza tukapata kitu ama majibu yao wanasemaje, maana wamepewa mpaka kesho kutwa, si ndio?
wana siku 45 za kulipa hiyo fine, lakini kuna muda ambao wamepewa kwa ajili ya kukata rufaa kama wakubaliani na kile ambacho walitumiwa tarehe 28, yani barua ilitoka tarehe 28 mwezi wa 10, kwa wakapewa mpaka tarehe 12 mwezi wa 11 kuweza kukata rufaa kama hawatokubaliana na kile ambacho kimeelezwa.
Yeah.
Lakini ishu kubwa sana ambayo ilikuwa inazungumzwa ni kwamba Simba walishindwa kumsajili mwezi wa 8 katika lile dirisha kutokana kwamba alikuwa na mkataba katika dirisha la CAF na timu ambayo alikuwa ametoka DC Motema Pembe, sio?
Ya Kongo.
Ya, na mimi naamini kwamba Dosa alikuwa amesaini Simba mwezi Januari kwa sababu wakati kwenye mashindano ya CHAN aliojiwa na chombo kimoja cha habari akazungumza kwamba ninafurahia kujiunga na timu yangu mpya ya Simba, na kipindi kile Simba ndio ilikuwa imetoka draw ya makundi, kipindi wako na Ahly Cairo, sijui El Merreikh ya Sudani na timu gani nyingine kwenye kundi walikuwa nayo na AS Vita. Akasema nahitaji kuisaidia timu yangu ya Simba kuweza kuvuka katika hatua ya robo finali, hatua ambayo walikuwa wamefikia msimu 2018 chini ya Patrick Aussems. Akasema ni ndoto yangu kuiona Simba inafika hatua ya nusu finali katika mashindano ya klabu bingwa. Alikuwa anahojiwa. So inaonesha dhahiri kwamba ni mchezaji ambaye tayari alikuwa amepata wino na Simba. Sasa hizi juhudi za Simba kuja kuachana naye katikati hapa ndo bado tunatafuta chanzo ilikuwa ni nini, na ndo tunasubiri sasa tuje kuongea na Simba wao wenyewe waweze kuconfirm katika hili hapa.
Watuambie. Lakini ukiangalia kiuhalisia, Simba unajua walikuwa washakuwa na idadi kubwa ya wachezaji, washawasign.
Na wao sio wanataka kuwatumia wachezaji wao kwa sababu ya michuano ya kimataifa. Michuano ya kimataifa tunakumbuka kwamba haina idadi ya kikomo cha wachezaji wa kigeni. Tulimuona hapo kuna Lokosa alisajiliwa wakati ule na hajacheza hata dakika yote ya mchezo. Tuliona Mudua alisajiliwa naye hajacheza dakika yote ya mchezo. Then ndo nyakati pia ambao alisajiliwa Perfect Chikwende.
Na kwa mambo ndio yakawa hivyo ya Chikwende mpaka hivi leo. Bana, tuwashukuru sana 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 Betway ambao tumekuwa nao katika habari za michezo mchanganyiko. Swali la msingi kwako leo ambalo tunataka kuambie ama tukuulize, umejisajili na Betway na kupata bonus ya hadi shilingi 10,000? Basi safari yako ya burudani ndio kwanza inaanza. Ingia Instagram kisha